Serikali imeiagiza uongozi wa kiwanda cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA kuhakikisha biashara ya usafirishaji wa madawa ya kulevya pamoja na nyara za serikali unakomeshwa mara moja. Kauli hiyo imekuja kutokana na kuwepo kwa taarifa mbalimbali za kiuchunguzi zinazobainisha uwepo wa idadi kubwa ya watu wanaotumia uwanja huo kusafirisha dawa za kulevya kwenda nje ya nchi. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Licha ya juhudi za serikali za kuhakikisha biashara haramu ya madawa ya kulevya inakomeshwa, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kwa miaka nenda rudi umekuwa ni uchochoro na lango la wafanyabiashara wa madawa ya kulevya pamoja na nyara za serikali. Idadi ya watuhumiwa wa madawa ya kulevya waliokamatwa kuanzia mwezi Julai 2014 hadi sasa mkoani Kilimanjaro wanaofikia zaidi ya watu 10 imemlazimu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla kutembelea uwanjani hapa na kusisitiza kuimarishwa kwa ulinzi ili kudhibiti biashara hiyo haramu.
Nyara za serikali hapa zisiendelee kuwa sehemu ya kupita. Kuna wakati twiga alipita, sasa wasipite tena, wadhibiti zaidi na hiyo ndio ambayo tutaona kwamba hata wenyewe huko wenye mitandao hiyo watasema bwana, KIA sio lango la kupitisha mambo yetu.
Aidha, Makalla amesema mkono wa serikali hautaacha kuwafuata wafanyakazi wasio waadilifu wanaojihusisha na mtandao wa wafanyabiashara haramu wa madawa ya kulevya.
Tutakapobaini mtu anashirikiana na watu kupitisha madawa ya kulevya, yeye akawa wakala wao hapa na bado anaendelea kufanya kazi hapa, au anapitisha nyara za serikali, ni dalali wao hapa KIA, yani kwamba yeye ndo anajua mambo yote hapa, huyo hatutomvumilia akijulikana tu. Na uzuri hapa tuna taasisi mbalimbali za kubadilishana habari, tutamgundua na atatoweka katika uwanja huu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji katika uwanja wa ndege wa KIA Bakari Murusuri amesema tayari wameleta mashine mpya itakayobaini madawa ya kulevya pamoja na nyara za serikali ili kukomesha biashara hiyo haramu.
Tumeweka mashine ya kisasa zaidi ambayo itaboresha utendaji wetu wa kazi. Nikisema mashine ya kisasa ni ya kisasa ambayo inaweza ikagundua aina yoyote ile ya aidha nyara za serikali au explosives au madawa. Kwa hiyo katika mikakati yetu mojawapo ni kuweka mashine bora na ya kisasa zaidi.
Tanzania inatajwa kama lango kuu la wafanyabiashara haramu wa madawa ya kulevya kama heroin na kokeni kutokana na kutumia viwanja vya ndege vilivyopo hapa nchini kusafiri kwenda nje ya nchi. Zefania Renatus, Star TV.